Na mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Kidani Sports. Leo kubwa zaidi ni tetesi za usajili, ambapo Simba hawaongei sana kuhusiana na ishu za usajili mpya, lakini uchunguzi wa gazeti la Mwanaspoti umebaini kwa mambo wanafanya chini kwa chini na yakiibuka kishindo chake ni kizito. Tayari wekundu wao wamerudisha majeshi kwa striker Mburkina Fasso Songne Yacouba ambaye ameachana kwa mbinde na Asante Kotoko ya Ghana baada ya mkataba wake kumalizika hivi karibuni, huku akiwa na sifa moja tu ya ukali wa asisti zake. Bwana, ukiacha za kwenye ligi ya Ghana, katika kombe la shirikisho msimu uliopita alikuwa na asisti 5 na bao 2 mpaka timu yake inatolewa. Bwana, Asante Kotoko alimtaka mchezaji huyo kusaini mkataba mpya ili wamuuze kwa bei ghali kwa Simba au Orlando Pirates ya Afrika Kusini, lakini akazira, jambo ambalo lilimpa wakati mgumu kwenye wiki za mwisho, kwani aliambulia kusugua benchi. Awali msimu uliopita Simba walipewa jina la mchezaji huyo na kocha wakati huo Patrick Aussems akajilizisha kwamba ni mashine kweli kweli, ila issue ikaja kwenye dau lake binafsi na klabu yake kwa vile bado alikuwa na mkataba mrefu. Bwana, habari zinasema kwamba Simba kwa sasa chini ya ofisa mtendaji mkuu Senzo Mazingisa wameshawasiliana na wakala wa mchezaji huyo na dili hilo lipo kwenye hatua nzuri, ili hali uwezekano wa kutua Msimbazi msimu ujao ni mkubwa na anakuja kama mchezaji huru, ingawa huenda Simba ikalazimika kumpa shilingi milioni 340 anazotaka, japo inadaiwa makubaliano yapo. Bwana, Simba wanaamini kwamba umahiri na utayari wa striker huyo kimchezo utawanufaisha kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika watakaoshiriki baadaye mwaka huu. Kocha wa Simba anataka aletewe striker wa maana atakayesaidiana na Mnyarwanda Meddie Kagere kwenye kutupia, ambapo ni Mburkina Fasso huyo alikuwa akihusishwa pia na Madeama FC iliyoshindwa dau lake. Bwana, mapema mwanzoni mwa msimu huu Yacouba aliwahi kuja nchini na Kotoko kisha kukubalika katika mchezo wa wiki ya Simba, na kwa akili na nguvu aliwasumbua mabeki wa timu hiyo. Uwezo wake ulimkosha aliyekuwa kocha wa Simba wakati huo Patrick Aussems. Yacouba alijiunga na Kotoko mwaka 2018 baada ya mkataba wake kumalizika. Ameamua kutulia zake huku mitandao ya Ghana ikidai kwamba akili yake ni kwenda barani Asia baadaye mwaka huu, ndio maana anatafuta sehemu ya saini mkataba wa muda mfupi. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.